Nikimalizia nikaribishe Mheshimiwa Kalonzo Junior kidogo, ndio tuende kwa rais. Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ya kwamba hiyo bill ambayo unaleta kwa ajili mashamba yetu itakukula kama Kimani Ichung'wah wakati uchaguzi. Hiyo bill ambayo unapanga kukuja kutunyang'anya Wakenya mashamba yao itakukula kama we Kimani Ichung'wah. Ya kwamba ukiangalia Kenya mzima, kila mtu hako na right kumiliki shamba lake. Sio ya kwamba ati mtu amekaa kwa kona anataka kunimilikia shamba. Shamba ni langu, nilinunua kwa pesa zangu ama nimerithi kwa babu yangu, hiyo ni shamba langu. Kuna vitu mawili, mambo ya shamba na mambo ya kitambulisho. Hizo ni vitu lazima serikali ajue ya kwamba hizo ni mali zetu. Afadhali nikose ajira, lakini ninamiliki shamba yangu kirasmi. Siwezi kuwa na shamba ati nalipia William Ruto ushuru yenye sijui inaenda wapi. Ni lazima tukataa mambo kama hayo kama Wakenya. Mambo ya kitambulisho ya kwamba nikienda kupoteza kitambulisho ati ninalipishwa shilingi 1,000. Mambo kama hayo lazima tukataa kama Wakenya. Kitambulisho ni bure na mambo ya shamba yetu ni bure jinsi ilivyo. Kama baba yako hakujaliwa kupata shamba wakati wake, tafadhali Kimani Ichung'wah, tunakuonya kwamba mambo ya mashamba itakukula siku chaguzi. Hata Mkikuyu hawezi kubali, hata Mkalenjin hawezi kubali kwa ajili mambo ya shamba. Mahali imefika, tuachiane shamba, shamba ni yetu. Hiyo hatutaki. Kabla president akuje, wacha nipee Kalonzo kwa dakika 2 president, alafu karibishe.
Thank you, Mr. Speaker.